Pride.
Na ripoti kutoka hapa katika jengo la Millenium Tower Makumbusho jijini Dar es Salaam, na hii ni mara baada ya kupata taarifa ya kutokea kwa ajali ya kukatika kwa lifti kutoka ghorofa ya 10, ajali ambayo imepelekea watu takribani 7 kujeruhiwa. Baada ya kufika katika jengo hili, Global TV tumezungumza na kamanda wa jeshi la uokoaji na zimamoto ambaye yeye amefafanua zaidi. Jina langu ni Anna Mbawala, nyuma ya kamera ni Dennis Mtima.
Mkaguzi msaidizi Patrick Mohamed toka Jeshi la Zimamoto mkoa wa Kinondoni. Hapa palitokea na taharuki ya lifti. Sababu kuu ni lifti ilishuka bila breki. Lifti hiyo ilikuwa ghorofa ya 10, ilishuka mpaka chini bila kuwa na breki. Na sababu kuu ya kushuka kwa lifti kutoweza kuwa na breki ni kuwa na uzito uliopitiliza. Watu waliokuwa kwenye lifti walikuwa ni zaidi, wakasababisha mpaka hiyo lifti kuweza kutokea kwa matatizo hayo. Na hiyo lifti pia ilikuwa katika matengenezo kwa muda mrefu, approximately 2 weeks zilizopita. Sasa ushauri wa jeshi kama jeshi, tulichowashauri watu hapa kwamba inapotokea emergency kama hii wasianze kutesti kwa kutumia watu, watesti kwa kutumia vitu ambavyo vyenye uwezo, wenye uzito wa kuweza kulingana na idadi ya watu. Kwa emergency kama hii iliyotokea, kama ingekuwa hawa watu wamepata matatizo zaidi, ingekuwa ni tatizo kubwa kwa serikali na kwao pia. Tunashauri na tunatoa rai, lifti zinaporekebishwa zisitumiwe watu kufanyiwa marekebisho, bali zitumiwe, vitafutwe vitu vyenye uzito wa kulingana na watu. Hiyo ndio rai. Na kutokana na kwa hii tatizo lililotokea, serikali kama serikali tutafanya ukaguzi wa jengo zima, sio lifti moja tu, itabidi tufanye ukaguzi wa jengo zima.
Na hali za majeruhi wenyewe kwa sasa?
Hali za majeruhi wako 7 wamekimbizwa hospitali ya Kairuki. Tukitoka hapa ndio tunategemea kwenda kuwaona wamefikia katika hali gani.
Na lifti ilikuwa na watu wangapi?
Lifti ilikuwa na watu zaidi ya 10, lakini walioathirika majeruhi ni 7, watu wengine wameweza kuokoka. Lakini nilipouliza management walisema ni walikuwa zaidi ya 10, ambacho sio uzito sahihi wa kuweza kubeba watu hao. Hapa kutokana na kuna wataalamu wetu wa zimamoto, tutashirikiana na wataalamu wa kwao, ile lifti hatutaweza kuiruhusu tena iweze kutumika. Lifti iliyoleta matatizo, kwa sababu lifti ilikuwa kwenye matengenezo kwa muda mrefu, ndio ilikuwa kwenye majaribio. Kwa hiyo hatutaweza kuiruhusu kuweza kutumika tena kwa matumizi ya binadamu.
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle, anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka Cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo wa kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.